Kiufupi haya maneno yarejea katika mtu kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Yaqna'u bilqalili fayakfihi, ay لأن القناعة هي الغنى الحقيقي، kwa sababu kukinai ndio utajiri wa kikweli. ومن لا قناعة عنده وإن أوتي من المال مثل ما أوتي قارون فإنه لا يراه يكفي حاجته. Asema Sheikh Abdul Razak, yule asiyekuwa na kinai katika moyo wake, ana tamaa, aishi na tamaa, hata akipewa mfano wa mali ya ile aliyopewa Qarun, ataona kuwa haitoshelezi haja anayohitajia yeye. Kwa hiyo ukiwa wewe una qanaa, umetosheka na kile ambacho Allah amekugawia, basi huna tofauti wewe na anayemiliki ulimwengu. Ni Waarabu wasema, idha kunta dha qalbin qanu' fa anta wa maliku dunya sawa. Ukiwa una moyo wa kukinai, wewe na anayemiliki dunia mko sawa, hamna tofauti. Na wewe jilazimishe nafsi yako kukinai, uone utakavyoishi na raha. Utaishi na raha kweli kweli. Na ndio maana ukoona katika kila jambo letu Mtume sallam ametufundisha kumshukuru Allah aliyetuneemesha na neema nyingi nyingi sana. Mtume sallam akipatwa na jambo la kumfurahisha husema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hata akipatwa na jambo la kumuhuzunisha pia husema alhamdulillah ala kulli hal. Na chunguza katika maisha yako, hakuna kitu kitakachokupa utulivu wa moyo kama kila ukiamka waziangalia neema za Allah ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, ukiamka asubuhi sema kweli nimekosa jambo fulani, lakini mimi nasiha bana, Allah amenipa siha, alhamdulillah ala siha. Mimi macho yaona, alhamdulillah. Kuna watu hawaoni. Mimi masikizi yasikia, alhamdulillah. Sasa hivi mmeamka asubuhi na slesi mbili za kula na mkate, kuna mtu hana chochote ndio yuamka enda kutafuta, alhamdulillah, alhamdulillah. Hii kukithirisha alhamdulillah alhamdulillah yaleta qanaa katika moyo wa Muislamu, na ukikinai khalas. Si mtu hataki alikwa kwa watu bwana, yeye jicho lake liko hivi, achungulia huku na huku, huku yuala huku na kuna kitu nakosa, kuna nini baba? Ndio wale yule bwana akasema wamewekwa kuku pale mpaka atengeze kuku mzima yule. Achukua paja la huku paja la huku unganisha, achukua mbavu ya huku mbavu ya huku unganisha, aona shingo tena, shingo moja haitoshi, ataka kuku wa shingo mbili, atengeza kuku kwenye sahani ndio akae ale. Na pia iwala aona bado na mbuzi pia atakamtengeze. Wewe baba wewe, kinai, ukikinai hutaaibika maisha yako. Kiko hakuna, alhamdulillah. Kile ambacho Allah amekijalia basi alhamdulillah, Allah atatia baraka ndani yake. Kwa hivyo qanaa, akinai kwa kile kichache kinachomtosheleza, akinai. Na huku kutokinai ndo kumepeleka watu wengi sana kuteleza katika dini yao. Watu wengi wameteleza kwa sababu ya kutokinai kile ambacho Allah amewagawia. Wengi wengi hawana qanaa, na ndio maana ikawapeleka. Tuwajua sisi watu walikuwa katika sunna wakaingia kwenye bid'a kwa sababu ya kutokinai. Ile qanaa, moyo papa, moyo wake ule pa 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 hivyo, ataka kula hata papa yuwashiba, papa hula akashiba. Yeye aona tu anyakue huku anyakue huku, akiingia msikitini apiga jicho tu hivi huku, kwa nkuja nani hapa, angalia huku na huku tu, kuna nani? Mpaka mwakimbiza watu msikitini jamaa. Kuna watu nitawaambia ukweli, wafukuza watu msikitini Sheikh. Na wallahi mimi najua marafiki zangu wengi ambao wana uwezo, kuna misikiti hawaswali, wasema kwa sababu ya watu wao. Mtu hakinai, hakinai. Kwani wewe unahitaji pesa ngapi? Sema shilingi 100. Ashika shilingi 100, ondoka.
Wamuona ya kuangalia kikuona nzubaa mfuata mtu mwingine. Bwana sina chakula. Una chakula wahitaji shilingi ngapi? Shilingi 100 tu. Kumbe ashabeba kule, abeba na huku, ashatia mfukoni, enda kwa mwingine. Wewe wala hutokinai hata ukapewa 1000, wacha 100, hutokinai. Kwa Muislamu aishi na qanaa. Ukikinai Allah subhanahu wa ta'ala atakupa utulivu wa moyo wa ajabu sana. Kwa wewe kukinai kile ambacho Allah amekupa. Allah akikufungulia kinai. Wako watu ambao Allah amewapa uwezo mkubwa. Wallahi alazim, kuna watu wana uwezo mkubwa, na akikuona wewe mtu wa shilingi 5000 tu mfukoni, jito lake lote laenda juu laenda chini, aifuate ile 5000 wewe mpaka utie mfukoni, na yeye ana mamilioni kwenye akaunti yake. Sasa kuna yale maradhi yaliitwa, sijui niite vipi yale. Yaani akiona kitu rangi ya green hivi mfano na dola dola hivi, basi ashaanza kutetemeka, hasikii raha, hatulii. Maradhi ya wacheni jamani. Imamu wa msikiti anambia, kuna mmoja sahibi yangu ambaye nahitaji msaada bwana kwako, shilingi ngapi? Shilingi 1000 kwa hisani zako. Imamu wa msikiti yule bwana akafanya blanda, akatoa kipochi. Usitoe vipochi mbele ya watu kama hao. Mwanzo anajito kweli kweli, leze isirudi tena kitu pale ndani. Akatoa kipochi akamtolea 1000, yeye mwenyewe alikuwa na 1000 hizi mbili, akamtolea moja akampa. Wajua alifanya nini? Akachukua mwenyewe na ile ya pili akamwambia, wewe huihitaji, isiuniatie pia mimi hii. Wallahi alazim, siwaambii jambo ambalo wala jambo ambalo waqi. Amefungua kipocha akatoa moja akampa. Ni sijui alikuwa yompa message kwa mwenyewe nina mbili na baki na moja. Yule bwana akapokea ile, kisha akanyosha mkono akachukua na ile ya pili mwenyewe. Sasa akamwambia, na hii ya pili kwa hisani zako niwatie, sidhani kama wahitaji wewe, anahitaji yeye tu. Alafu huyu aweze kusimama kwenye khutba ya Juma akasema, jamani toeni fi sabilillah, toeni. Yani nikumbusha Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, ana kisa kieleza kule Yaman, kuna imamu msikitini atoa khutba kuhusu kutoa, toeni toeni, na nyumba yake iko karibu hapo. Mkewe aliposikia ile mawaidha ya mpamba moto, akachukua ile sufuria ya wali akaiganyiza kwa majirani, tunaambiwa tutoe. Mzee akirudi nyumbani asema chakula kiwapi? Amwambia si unasema watu watoe, basi mimi ninakitoa. Asema mjinga mkubwa wewe. Wewe unisikia mimi nikisema ya ayuhan nahnu, nasema ya ayuhan nas, enyi watu toweni, si ya ayuhan nahnu, sisi hatutoi. Mwisho aje kuwapeleka hivyo. Alqanaa ya jamaa kanzun la yafna. Qanaa ni treasure ambayo haiishi. Maisha yako yote na furaha. Wallahi jipambe na qanaa katika moyo wako, kisha uangalie utaishi vipi. Utaishi na maisha ya furaha. Maisha yako kila neema ya Allah utaiona katika maisha yako. Hata ikiwa wewe unaona ni kitu kidogo kiasi, alhamdulillah, namshukuru Allah. Ati leo ndio makafiri wamvumbua, kumbe kushukuru kile ulicho nacho sio wamvumbua kuwa ya kufanya uishi maisha mazuri. Sasa pia wao waketi pia wasema nashukuru nasiha yangu, nashukuru. Kumbe mwajua lazima ushukuru, eh? Lazima umshukuru Allah ndio upate utulivu katika.